Kama utakuwa unafuatilia mitandao ya kijamii hivi sasa utakutana na sakata ambalo linamhusu Paula, na hii baada ya matukio kadhaa ambayo yamefanyika hivi sasa. Na kama unakumbuka siku ya Jumamosi Harmonize alimvalisha pete Kajala pale Serena, na Paula pia aliweza kutokea, lakini alikuwa ni mtu ambaye hakuonekana kuwa mwenye furaha sana kwenye nyuso yake, lakini alitokea pale, alishuhudia tukio zima lilikuwa limefanyika. Lakini baada ya hapo Harmonize jana ameweza kubadilisha bio yake ya Instagram, nikimaanisha pale chini kama ukiingia kwenye akaunti yake utakutana na jina pale kaandika husband and father. Sasa hiki kitu kimeleta mtafaruko fulani baada ya watu kuona sasa kwamba ni wanasema kwamba husband and father, watu wamekuwa wamemaanisha tofauti, wengine wakimlenga moja kwa moja Paula kwamba ni baba yake. Sasa Paula amekuwa kama ni mtu ambaye ameshindwa kuvumilia sana hili swala baada ya kuonekana kwamba watu wengi wakimchukulia yeye Harmonize ni baba yake. Kitu cha kwanza ambacho amekifanya Paula siku ya leo, amebadilisha profile yake, nikimaanisha profile picha ameitoa na kuweka picha ikionyesha familia yake, yani akiwepo pale baba yake, namaanisha PFUNK Majani, lakini pia na Kajala mwenyewe na yeye mwenyewe akiwa katikati. Alafu akaposti pia baada ya kubadilisha profile yake, akaposti hiyo picha na kuisindikiza na caption my family, akaweka kialama fulani pale cha mvuto hivi, akaweka vikopa kopa, alafu akamtagi Kajala, akamtagi pia na Majani, kitu ambacho wengi labda walitegemea kuona Kajala huenda angekuja angemreply au angelipost, lakini hakuna kitu kama kimefanyika. Sasa mashabiki wamekuwa wengi bado wanazidi kuendelea kuchukulia tofauti vile ambavyo Paula ameweza kupost ama kuandika. Jay Maudaku naye kwake alikuja akapost kupitia akaunti yake ya Instagram, alichukua picha ya Harmonize akachukua pia na picha ya Kajala akiwa na Paula, afu akaziambatanisha zile picha zote mbili, afu akaandika bio imebadilishwa husband and father, akaweka kimoji cha kucheka. Umeona? Sasa Paula chini ya hiyo post naye akaja chini akacomment akasema kwamba sasa uso wangu wa nini hapo, akaweka kimoji fulani hivi kama cha kuchukizwa fulani, alafu akasema si ni baba yake ZUU huyo, mimi nahusiana na nini hapo, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Mwishoni akamalizia ka Je Maudaku katika zile comment chini akaja pia akaandika Paula anaonesha hataki kumuita Harmonize baba, afu akaweka kimoji cha kucheka sana. Sasa mashabiki wengi nao wamekuja na comment nyingi sana, wengi wamepita kwenye page hiyo pia wakaanza kucomment za kwao kwamba inaonekana kabisa Paula sasa yeye hataki kumuita Harmonize baba na vile watu wanavyomaanisha. Lakini kwa upande wake mwenyewe Kajala amekuwa ni mtu ambaye sasa hivi anamposti sana Harmonize na makopa kopa mengi akiwa anamtagi nini, kitu ambacho kinaendelea sasa hivi kwa upande wake Kajala. Lakini Paula imekuwa kwake kama ni vita hivi na kitu ambacho kama hakikubali na kudhihirisha kwa watu kwamba yeye hakubaliani na hiki kitu, ameamua kuposti picha kumuonesha babake ni PFUNK Majani. So unaweza ukawa nawe pia ukajiuliza upande wako unafikiri nini, unaweza ukadondosha comment yako hapo ukazungumza kile ambacho unafikiria na wewe pia unadhani Paula anachokifanya yuko sahihi au ni nini kinachomsumbua mpaka inafikia hatua ya kufanya kitu kama hiki bwana. Mimi naitwa Motel, Instagram ni telo_tz. Hii ni Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.